Yes, tuko hapa Paradise baada ya kupata taarifa kwamba matokeo ya darasa la saba 2024 yametoka. Tumefika shuleni Paradise kujua wao wamepata wastani upi na watoto wao au wanafunzi wao wamepata wastani gani ukilinganisha labda na mwaka jana. Mbele yetu ni mwalimu wa taaluma wa shule hii, Dada Glory, lakini kwa kirefu atajitambulisha mwenyewe na kwamba hali ikoje. Karibu mwalimu.
Asante. Kwa majina naitwa Gloria Eric Luiza, mimi ni mtaaluma wa shule ya awali na msingi Paradise Mission. Kwanza kabisa tunapenda kumshukuru Mungu kwa matokeo haya mazuri ya mwaka huu, mwaka 2024. Matokeo haya tumepokea kwa furaha na kwa kishindo kikubwa, kwani wanafunzi wetu wamefanya vizuri sana kwa kupata daraja A bora. Wanafunzi wetu mmoja mmoja, kila mwanafunzi amepata wastani wa A. Tukienda kimasomo, kila somo limejitahidi na kufanikiwa kupata wastani wa A. Matokeo haya ni matokeo ambayo tulikuwa tunayategemea kwa sababu wanafunzi wetu walikuwa ni wanafunzi wa kujituma na walijiandaa vizuri. Bila kusahau walimu waliokuwa na jitihada za kufundisha wanafunzi vizuri ili kutoa matokeo mazuri na kujenga taifa la kesho.
Hongera sana.
Asante sana.
Unawaambia nini wazazi?
Tunawaambia wazazi kwamba mwaka 2025 tutafanya vizuri zaidi ya hapa, kwa sababu ukilinganisha matokeo ya darasa la saba mwaka 2023 na mwaka huu, ufaulu umepanda kwa asilimia 21. Kwa hiyo hatuna shaka kabisa, tunajua kabisa tutaendelea kufanya vizuri na kuifanya shule yetu ibaki kuwa juu kileleni. Karibuni sana shule ya awali na msingi Paradise Mission. Asanteni sana.
Ubora huu wa matokeo yawezekana unatokana pia na umri wenu. Naona walimu wengi ni vijana hapa.
Ndiyo, ndiyo.
Ndiyo.
Ni kweli walimu wetu wengi ni vijana, na tunaamini kwamba vijana ni watu wa kujituma, vijana ni watu ambao sio wazembe, vijana ni watu ambao wanaweza wakalifikisha taifa letu mbali. Hivyo walimu hawa vijana wanajitahidi sana na kuwafundisha wanafunzi kwa moyo, ili mwisho wa siku tuje tupate taifa la baadaye zuri ambalo litanufaisha taifa letu kwa ujumla.